Simon Msuva ni mchezaji wa timu ya taifa na pia ni mchezaji wa klabu ya Al Talaba ya nchini Iraq. Ni scout ambaye niko hapa, nimechaguliwa pamoja na kocha pale Saikolojia. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kuchagua vipaji. Unajua katika nchi yetu ya Tanzania tuna vipaji vingi, lakini hivyo vipaji viko mikoa tofauti tofauti. Mimi nimefanikiwa kuja Mwanza, niko hapa kwa ajili ya TBL Safari Lager, lakini pia niko hapa kwa ajili ya kuchagua talent. Wachezaji wako wengi na familia zetu tunazotokea ni za kimaskini, na hawa wachezaji waliokuwepo hapa ni mabingwa, ni machampion, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo lazima tuwasupport, lazima tuwa encourage, tuone wapi na wao wanafika. Bado muda unaruhusu na bado timu zipo zinaendelea kujiandaa ili tuweze kuangalia, lakini yote kwa yote sio sisi tu ambao tuko hapa Safari Lager na sisi ambao mascout ambao tunawachagua, basi hata vilabu vikubwa wanaweza wakafanya hiki kitu. Ili kila kipindi, kila wakati kunakuwa kuna wachezaji ambao wanakuja na wakati wao. Kuna wachezaji nyuma wamepita, tumekuja sisi na sisi pia tutapita, tutakuja wachezaji wengine. Kwa hiyo wachezaji wengine ambao tunawategemea ndio hawa. Angalia kwa jicho la tatu, kesho na kesho kutwa waje kujisaidia wao na familia zao, lakini pia waje kuitangaza nchi yetu. Tunahitaji vipaji vingi na sio kucheza tu ndani ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Mimi ni mcheza mpira, nikimwona tu mchezaji touch yake ya kwanza au movement au chochote anachokifanya, naweza kumgundua kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Na sio kwamba eti mchezaji wale wengine ni wabaya. Nimeona kuna kitu anacho tofauti na wenzake.
Naitwa Pamela Kikuli, ni meneja wa Bia Safari Lager. Leo tuko hapa Mwanza Nyamagana kwa ajili ya kuangalia vipaji vya mpira. Tumeona turnout nzuri, tunawapongeza sana wote ambao walijiandikisha na wamekuja hapa leo kushiriki na kuonyesha talent yao. Safari Cup kwa kweli tulianzia Mbeya na hapa Mwanza leo kwa kweli talent na zenyewe zinazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunawaambia wanaopenda mpira waendelee kufuatilia kampeni hii, waendelee kushiriki. Na kwa mwaka huu tumetoa nafasi ya kipekee ya watazamaji na wapenzi wa mpira na wenyewe kuchangia katika kuibua vipaji. Na wanafanya hivi kwa njia rahisi sana. Wanatakiwa wanunue Safari Lager, waangalie chini ya kizibo, wataona kuna namba maalum pale. Wachukue hii namba, watembelee www.safarilager.co.tz. Wakiingia kwenye microsite hii pale wataona timu zote na mikoa yote iliyoko pale, wachague timu wanayotaka, wataona wachezaji, wamchague mchezaji wanaotaka, wapige kura, watumie ile kodi sasa ili kusubmit. Wakifanya hivyo watakuwa wameingia na wenyewe katika kusema na wenyewe la kwao nani mchezaji ambaye wanaona ana talent nyingi. Na pale yule mchezaji anaweza kupata nafasi kubwa zaidi ya kushirikiana, lakini pia makocha wetu waliopo hapa na wenyewe pia wanaweka maksi zao katika wachezaji wanaocheza, na kwa hiyo itakuwa ni mchanganyiko wa kura za makocha pamoja na watazamaji na wapenzi wa mpira. Kwa kuchanganya ndo tutapata sasa mabingwa wapya wa mpira. Na pia kikubwa, wanavyokuwa wanapiga kura, basi na wenyewe wanapata nafasi za kushinda vitu mbalimbali, mialiko ya kuja kwenye machi ya mwisho ambayo itafanyika Dar es Salaam pale KMC Ground tarehe 26 mwezi wa 7, ambayo timu ya Safari itacheza na Yanga FC. Kikubwa katika projekti hii ni tunapita katika mikoa mbalimbali, tunachagua vipaji, mwishowe tutachukua wale bora 22 ambao tutawaweka kambini, na wakishakaa kambini wanapata fursa ya kujifunza mambo mengi sana, kuanzia jinsi ya kujielezea, jinsi ya kumudu hela, kutengeneza hela kama wao, kujitengeneza hata wawe zaidi ya nje ya uwanjani. Lakini kikubwa tunawapa jukwaa kubwa la kuonyesha talent yao. Mwaka jana wale 22 waliokuwepo, 8 wameshaingia kwenye timu mbalimbali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na kuna wengine actually imekuwa vizuri sana, tumekutana na mshiriki mmoja ambaye mwaka jana alishiriki wa kutokea hapa hapa Mwanza, amepata kuna timu ya Italy inamtaka kwa baada ya yeye kushiriki kwenye Safari Cup.
Kwa hizo dakika 30 at least tunaweza tu kuona mchezaji ana kitu gani. Lakini kwa wale ambao wanacheza kwenye pitch mbovu, kwa mfano kama mkoa wa Mbeya tulicheza katika uwanja wa FFU, kusema kweli ulikuwa hauko rafiki sana kwenye eneo la kuchezea. Kwa hiyo ile kwa hizo dakika ulizouliza mara nyingi inatuia vigumu sana, kwa sababu inamnyima mchezaji fursa ya kuwa comfortable hata anapopokea mipira, namna anavyopiga pasi zake, movement zake na ile mikimbio inamletea tabu. Lakini kwenye kiwanja kizuri kama hiki kidogo inatuia rahisi, kwa sababu inakuwa vyepesi sana kumwangalia mchezaji na kujua huyu ana kitu miguuni kwake zaidi na ma midfield. Lakini hapa Mwanza central defenders wameonekana wengi, kwa sababu ukumbuke kwamba kuna wakati tunazingatia kwenye positions za wachezaji, kwa mfano goalkeeper, madefender, striker.